Hello, hali gani faji yetu wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Sura unazoona hapo pengine kwako wewe unaweza kuona si ngeni na pia kwa wengine unaweza kuona ni ngeni, lakini tu nikusii fuatana nasi kwenda kujua mengi zaidi kuhusiana na watu ambao unaona hapa mbele. Kuna mkasa mzito sana ambao umetokea kati yao. Eh bana bro, mambo vipi?
Safi se.
Naona siku hiyo ulituwakia sana.
Ile siku ilikuwa ni hasira tu ndugu yangu, tunajua. Afu nyewe tunajua tu media hizi, sio wengine zinataka kuonekana onekana ovyo.
Kwa faida ambaye anakuangalia sasa hivi hapa, angependa kujua unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Mkongo Kayanda.
Tumepokea simu leo ya wito kutoka kwako na tunaona kuna mama wawili hapa na pembeni tena kuna mwanamke ambaye inasadika pia naye ni mwanamke wako.
Ndio ni kweli.
Pengine una jambo gani ambalo umetuitia siku ya leo?
Jambo niloitia kwa leo hapa ni kusema kwamba nimekuja niombe msamaha kwa mke wangu, nataka nirudi nyumbani.
Na pengine ni vitu gani ambavyo ulikuwa unahisi umemfanyia mkeo mpaka leo muombe msamaha?
Nimemkosea kwa sababu ni mke wangu wa ndoa. Umeona, afu nimemchiti kama hivi na walikuwa marafiki, na kwa sio kweli, inabidi nirudi nyumbani tu niombe msamaha mke wangu, mambo yakae sawa. Ndo kama hivyo.
Na maisha ambayo mlikuwa mnaishi huko before, kabla ya kukutana na mama wawili hapa na huyu mkeo, yalikuwa ni maisha ya namna gani?
Ni maisha safi tu, sema unajua tena kuwa na mambo ya kitoto kidogo. Mambo sasa hivi yamekaa sawa, tarudi nyumbani. Nasamehe mke wangu.
Kwa kweli mimi sijakusamehe. Kwa sababu yani wewe ulivyoenda kwa mwanamke wewe mwingine, ulikumbuka kurudi kwangu? Unakumbuka tunakuja hapa ulikuwa unatufurumusha tuondoke na mikamera yetu. Ulikuwa unaona labda kama vile nilikuwa nataka nikutupie tu mtandaoni, si ndio?
Nimekutafuta sana kwenye simu yako patikani. Kuombe msamaha, sasa nataka tuombe msamaha kwenye media kama hivi. Haya, nimeamua kuwaita kama hivi. Naomba unisamehe mpenzi wangu, turudi nyumbani.
Ndugu zako wameambia kilichotokea, ulichokifanya wewe umewaambia? Eh?
Sijaanza na wao, na ndio maana nikaanza na wewe mke wangu, tumalizane kwanza.
Mimi
Kwanza mimi nataka niulize, kwa kitu gani mpaka unaenda kumdanganya mdogo wangu tu kwamba oh, sina mke? Ni kama nani? Eh? Ama unataka kutuingiza matatani? Naomba unijibu.
Ni shetani tu alinipitia.
Siku zote mnasemaga ni shetani, ila haya mambo huwaga mnayafanya pasipokuwa mkeo kujua, na sisi wala hatujui be wala te. Ni kitu gani kilichokusibu wewe mpaka ukamdanganya mdogo wangu? Leo kapata mitihani kama hiyo, inakuwaje?
Naye pia naomba anisamehe kwa sababu mwenyewe unaelewa
Atakusamehe vipi? Atakusamehe vipi na donda kama hilo? Na inakuwaje mpaka sasa? Yaani kiasi kwamba nadhani kama unaelewa awamu ya kwanza limekuja donda la nyengenyea. Umeona? Kiasi kwamba hata mwenyewe anashinda hata kutembea. Ndio wangu anatia imani. Anakosa hata matibabu. Tunahangaika. Emwe naomba kwanza, yani sijaelewa yani mpaka kiasi hicho nafikia hapo. Utata wote mpaka imetokea mdogo anashika kidonda. Sisi tunachotaka mdogo wangu apone. Ndio mengine yote yatafuatia.
ama swala ya kupona ni mipango ya Mungu, kwa sababu hata waifu mwenyewe anasema yeye hajamloga au waifu mloga.
We tena nyamazeni. Nyamazeni kabisa yani na wewe mwanamke wako. Tena nyamaze kabisa wewe mwanamke wako. Mke wako ameniambia mimi baada ya siku mbili tu basi mguu wangu unapona. Mpaka sasa hivi mguu wangu bado nazidi kuoza, sitembei vizuri. Alafu unaniachachaje mimi na watoto? Eh? Nipe jibu, kwa nini unaniacha mimi na watoto? Kama unitaki si ungeniambia mimi, yote yasingetokea.
Naomba unisamehe. Naomba nirudi kwa mwenzio. Tukaweke sawa kwanza, nitakurudia.
utamrudia au mimi nasikia vibaya?
Baby.
Mimi sitaki kuwa wawili. Wakati tunaona tulikuwa wawili. Si nilikuwa peke yangu?
Ishatokea baby. Tuweke sawa.
Eti ishatokea yani kirahisi rahisi tu. Basi ni bora basi nikawaacha nyinyi na mapenzi yenu.
Wewe brother, nataka wewe acha nini?
Kwa mimi sitaki hata mwanamume wako, hata simtaki. Kama anavyosema sijui anadai yeye ndio mnataka mrudiane, nyirudianeni tu.
Pengine kwa unavyodhani maamuzi ambayo wanaamua sasa ni yako sahihi au sababu ya hasira?
Yako sasa kama alivyosema jamani, anataka kurudi kwa mume wake ama kwa mke wake sijui.
Kwa upande huo huwezi kuona kama itakuwa imekuwa affect sana wewe, maana una watoto wawili na bado uko katika hali mbaya sana.
Najua mimi inaniuma sana. Alichonifanyia hata sijakipenda. Mimi ningejua kama ana mke wake yote mimi singetokea.
Pole sana dada. Ehe. Baba wawili, ningependa nitumie jina hilo. Kwa hii hali ambayo unavyoiona sasa hapa, unadhani itakuwa ni rahisi sana kumshawishi mwanamke ambaye umezaa naye, na pia itakuwa ni rahisi kumshawishi mwanamke ambaye umefunga naye ndoa wapate kubaliana na hali?
Unajua mwanamke itabidi waelewane tu wawe pamoja, kwa sababu ukifikiria huko kuna watoto inabidi tuangalie. Ndivyo vile, sio kwamba eti nimemkimbia kwamba labda atakuwa ni tasa au vipi, hapana, sio kama hivyo anavyofikiria. Najua kwamba yuko sawa, unajua. Lakini ile naomba tu anisamehe, wasameheane, tukamilishe mipango kama vipi wawe wake wenza tu.
Yaani wewe uko tayari, labda uko tayari utoke nao wote?
Sawa, kwani shida si huduma tu mzee.
Tungependa kujua sasa ndoa mliofunga nyinyi ni ndoa ya aina gani? Maana kuna ndoa baadhi huwa haziruhusu kabisa kuoa wanawake wawili.
Ni ndoa ya Kiislamu. Na bahati nzuri mpenzi alikubali akaja kwenye dini yangu, nikaoa huyu naye vile ni Muislamu.
Lakini ndoa bado mjabahatika kufunga.
Bado ndo hatujabahatika kufunga.
Dada wawili anasema kwamba wao wote wawili, je, upo tayari?
Mimi siko tayari.
Kama dada sasa, uko tayari mkeo akawa mke wa pili?
Siko tayari kwa sababu mimi yani sijapata bado takwimu, kwa sababu huyu mdogo wangu kwa jinsi ameteseka na hichi kidonda, sidhani kama atalikubalia swala hili.
Hebu muulize.
Kwa upande wako dada, utakubali kuwa kama mke wa pili katika ndoa zima bwana mmeo hapo?
Mimi sitokubali.
Kwa nini?
Sikubali kabisa yani.
Lakini anasema duma anatoa.
Hapana. Naona akanizalilisha sana huyu mwanaume.
Hebu muulize na mke wake kama anatoa.
Uko tayari kuwa bi mkubwa na bi mdogo? Yaani kushare penzi na mawili pale ambao uko nyuma mmewashiana moto.
Kwa sababu ashazalishwa watoto, sijajua yeye upande wake kwa huduma atakayotoa. Lakini mi nitakubali kwa sharti. Mi sitaki nikae naye nyumba moja. Nitataka niwe na kwangu, yeye naye akae kivyake vyake.
Kwa upande wake kama ujua ana watoto wawili, pengine uko lazi kuwalea watoto?
Mimi ni wale? Kwa nini ni wale? Kwani mama amekufa? Mama yao yupo atawalea. Babake si yupo. Huduma atatoa. Atatoa huduma kule, atatoa huduma na kwangu.
Kwa shoga mtu hapa. Kwa hiyo unachoona hapa kinaendelea, wewe unaona ni maamuzi sahihi ambao shemeji yako pale ameyafanya siku ya leo?
Maamuzi ni mazuri kwa sababu kasema yule kazaa naye mtoto, huyu ni mke wake, sio mtoto, watoto. Kwa hiyo kasema huku atahudumia, huku atahudumia. Sasa sijajua wenyewe prosesi zao kama ataoa au atakuwa anamhudumia tu, anahudumia watoto au itakuwaje, sijajua.
Kwa uamuzi ambao wameamua siku ya leo baba wawili wa kusema kwamba umwache huyu ambaye yuko katika hali mbaya, anauguza mguu wake na pia unamwacha na watoto. Pengine unadhani ukienda kwa
Kupenda watoto wa mke mwenzie, hayo yanakuja tu baada ya mimi kumuonyesha mapenzi yeye. Yeye mwenyewe atawapenda tu watoto. Tatokea tu atawapenda tu.
na kwa upande wa ndugu yetu hapa, maana ilikuwa imetolewa kama siku mbili kama sio tatu hizi ili mguu wake urudi katika hali ya kawaida, lakini tunaona bado hali ni ile ile.
Siku mbili mbele atapona.
Tapona siku mbili mbele. Na pia hapa kuna jambo ile ambalo kwa umemfanyia au ulienda kwa mganga au ni nini?
Hamna dua tu.
Kampigia dua. Pengine unaona ni sahihi kwa ulivyomfanyia,
Kwangu mimi ni sahihi kwa sababu akome kuiba wanaume za watu.
lakini pia yeye alikuwa hajui kama mwanaume hapa ameshakiri kwamba alikuwa.
Huyu ndo mwenye kosa. Sasa ashamuona kwenye hali ile, ndio wote wanaanza sasa kujutiana. Kama anavyosema pale, hamtaki tena kwa sababu alishaona hali iliyomtokea. Huyu naye anasema atahudumia wote wawili. Sijapinga, yule atapona.
Kwa upande wako unaona mtu ambaye anapaswa kulaumiwa kati ya mama wawili Na baba hapa ni nani?
Huyu hapa mume wangu ndo akulaumiwa.
Sasa kwa nini ukutaka zaidi ufanye hiyo dua ambayo umefanyia mawili ikaenda kwa mtu ambaye ndo chanzo?
Kwa sababu sikujua, nilijua ni labda mume wangu hapa amemwambia kama ana mke. Kwa sikujua ni kama hakumwambia kama ana mke.
Lakini pia katika maongezi yenu alikuwa anaongea kwamba yeye hajui kama huyo mwanaume ana mke, na yeye ndo ajua yuko peke yake na ndo kazaa naye watoto na ni wakubwa kidogo.
Watoto huyu atawalea kama alivyosema. Mimi naye atanilea. Na mnakumbuka ile siku ya mwisho hapo ninakuja ametufukuza, nilimwambia nina ujauzito wake. Kwa hiyo sasa sijui itakuwaje. Atalea mtoto aliyokuwa tumboni na watoto hao wawili. Sijui yeye.
Kwa upande wako wewe una baya, wewe unampokea na akitaka kuhudumia familia huko ahudumii.
Kwa sababu ni watoto wake.
Lakini vipi kama kimahusiano mapenzi yao endelee, utaruhusu?
Sawa, kwa sababu wote wamezaa watoto.
Kwako itakuwa ni rahisi. Kwa ulichokuwa unahitaji tu wewe ni mume wako kurudi nyumbani.
Na kwa sababu nishazoea alio toka alivyoondoka mwanzo nishazoea.
Si. Pengine mama wawili, narudi kwako tena. Mke mwenzio hapa yuko tayari, lakini naona yeye yuko happy sana kutokana leo mume wako anaamua kurudi kwa mkewe. Vipi sasa kwa upande wako wewe hapa?
Mimi warudiane, yani warudiane, yani niseme watajua wenyewe. Mimi nataka tu mguu wangu upone basi. Nataka mguu wangu upone niishi kama zamani.
Pengine maamuzi ambayo utafanya baada ya mguu kupona, utaenda kwenye mahusiano mengine au utaendelea na
Namrudishia mume wake. Namrudishia mume wake.
Kwa sasa uwezi kumruhusu mume wenu yani akaenda kwa bi mkubwa kule, kwa sababu mpaka upone mguu ndio utaruhusu arudi kule.
Sijui. Labda nifikirie. Na sidhani.
Na baada ya kupona yeye mguu utakuwa tayari kushare penzi na bi mkubwa hapo?
Sitokubali.
Kwa hiyo utaachana naye kabisa. Lakini malezi ya watoto sitakuwa mruhusu alee watoto wake na nini?
Ataka aje kuwalea. Sijamkataza asije kuchukua watoto wake.
Na baada ya hapo pengine itakuwa ni funzo kwa wewe kunaniliu kutokumwamini mwanaume yoyote, au ndo utaenda kwenye mahusiano tena mengine, yani utaweka milango wazi kabisa, hata mtu ambaye anafuatia hapa sasa hivi ambaye pengine hana naniliu apate kukunani kuchukua.
Sidhani, sielewi. Kama funzo sielewi.
Lakini huyo mwanaume ulikuwa umempenda.
Sana.
Sasa kwa nini kirahisi leo unataka umruhusu tu aende basi? Oh, ni kama ni hasira hizo.
Hapana.
Mjomba, cha kumalizia pengine una jambo gani la kumalizia au una kitu gani ambacho unataka hawa wawili wafanye, yani ili swala la ugomvi wao kati yao wawili huo umeishia hapa sasa? Una jambo gani la kufanya?
Mimi naona tu mama mtu hapa mpe mkono mke mwenzie, wasameane kama hivyo anavyosema siku mbili, kweli tokee siku mbili apone na mambo mengine tuyaweke sawa. Mimi najua tuweze kunipinga. Tarudiana, talea watoto, tafunga na ndoa tu mimi naamini.
Upande wa bi mkubwa hapo uko tayari kupeana mkono na mawili pale?
Kwa kuwa nishamsamea haina haja yote ya kupeana mikono sijui.
Lakini yeye mume wenu kasema jambo sahihi la kuonyesha kwamba Watanzania ugomvi wenu kati yako wewe na mawili umekwisha, ni kupeana mikono, ishara ya mikono.
Yaani hata bila hata kupeana mikono mimi naona ameisha. Kwa sababu sijui mambo ya uswahili unajua kama sina. Kwa hiyo haina haja sijui kupeana mikono.
Lakini pia hata mwanzo usema kwamba wewe huna masuala ya Kiswahili Swahili, lakini ghafla tukaona tena mguu kwa bibie.
Kwa sababu nilikuwa nataka nimfundishe.
Kwa hiyo ni hapo na penyewe unatuachia lakini pale kama unataka kumfundisha kwamba wewe ndio hodari ile mume wako ndio ushamchukua asharudi.
Sio kwamba hodari, yeye mwenyewe ndo kajirudi. Wakati ule anaumwa mguu, nilikuwa naye, sikuwa naye. Yeye mwenyewe ndo nimeshangaa leo kanipigia simu, kanicheki nije. Sawa, sikupinga amri yake, nimekuja nimsikilize. Yaani useme sijui Uswahili sina. Nilifanya vile ili nimuoneshe. Ningekuwa Mswahili mimi ningeenda kwa mganga, ningemfanyia ni kikubwa zaidi ya hichi.
Kwa upande wa mume ambaye anagombaniwa hapa, mkeo amegoma kabisa sana kupeana mikono, yeye amesema mambo yashaisha.
Una lipi la kusema?
Mimi nakusema kwamba ni mama wawili, naomba unisamehe kwa hili linalotokea leo. Nakupenda pia hata mimi. Na nataka tuwe pamoja bado. Nataka tulee watoto kama hivyo. Kwa naomba unisamehe.
Sasa upande wako ndugu ambaye wewe sasa hivi ndo unamwangalia mdogo wako kutokana na hii hali ambayo yuko nayo, afu ndo mume mtu ambaye mlikuwa mnamtegemea katika pesa na nini ya matibabu, anaondoka. Una jambo gani la kuongea au la kumshauri shemeji yako?
Kwanza hicho anachosema kwamba ndiyo kusameheana jambo la muhimu, sababu msamaha ni ruksa kutoka kwa mwenyewe ambaye anajua kalifanya kosa. Na hivyo anavyosema kwamba anamhudumia, sijui anamfanyaje, ni uhakika, sababu wengine anaongea imadi kaongea. Umeona? Ni bora mtu ongee ijulikane. Na kingine mimi sishauri kwamba siku nyingine eti amefanya kosa akarudia tena eti wasameane, warudiane, nowhere. Nakataa.
Kwa upande wako mama wawili, Bimdashi hapa kipindi hicho anakuambia masuala ya Uswahili yeye hayawezi, lakini ghafla kaenda kufanyia jambo kama hili. Leo anakuambia masuala ya Uswahili hayawezi na mume wako ndo anaondoka naye. Wewe udhani kwamba ametumia kitu chochote kile kumrudisha mume wake?
Mimi sijui hapo. Kwa hapo mimi sijui kwa sababu ushirikina mimi siamini. Siamini ushirikina. Kama akachukua dawa sijui wenyewe.
Na jambo la kutoa mkono wako kumpa yule kama mume alivyosema, uko tayari?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi, na itotokea.
Anachohitaji nyie kwamba ugomvi wenu ndio uishie hapa, kama chanzo alikuwa ni yeye na ndo amekiri hapo, ameomba msamaha kwako na kwake. Kwa hiyo anahitaji mpeane tu mikono, mambo yaishi.
Picha inaenda.
Washikishe mikono brother. Tuone ugomvi.
Inabidi utumie sasa
Wewe kaa mbali na mimi.
Amka bana, mshike mzee mkono.
Aka.
Kwa bado umemkasirikia?
Mimi siwezi nikaanza shobo. Yeye kakataa kushikana mikono basi we niache tu, haina haja ya kumlazimisha.
kwa maana kwa kuwa ngoja kwa sababu wewe umesema kwamba huna mambo ya Kiswahili.
Kwanza tunaondoka wote.
Wewe fanya tu mambo yaishi, lakini unavyozidi kuna nini kama bado unaendelea kuchochea moto, kwa hiyo bado una panic, yani unaona ukimshika mikono kama utakuwa
Nataka tuone hapa kama kweli umemsamehe.
Mimi kama anataka nishike mkono sawa, lakini yeye anavyosema hataki sijui ashikane mikono.
uko chini.
Si mume wake hapa anamwambia aje hapa tushikane mikono, si anakataa asimshike.
Ombi langu mimi kama mtangazaji, ili haya masuala yaishe, nyanyuka, shika pale mkono, maana mmekuja nyumbani kwake na hii issue mmekuja kumalizia nyumbani kwake.
Tunashirikiana hapa.
Ni jinsi gani anavyoumia moyoni kuona mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi naye kama baba watoto wake anakuja kuchukuliwa na mwanamke ambaye mlikuwa msha kuwa na mabifu na nini. Kwa hiyo mimi ningekusii tu toka hapo, peana mikono, mwingine yaishe, muendelee na maisha yenu huko na huyo mmeo.
Mawili mpe mkono. Brother.
Jitahidi kuwa na moyo wa kusamehe mama wawili ili haya mambo yapate kuisha, maana chanzo ndo huyo mwenyewe ameshaomba radhi kote.
Jamani, mikono tushapeana.
Pengine mnatuahidi nini sisi kama wafuatiliaji wa Fety Media? Ugomvi ndo unaishia hapa au ndo mnaenda kuchochea kuni moto?
Ugomvi unaishi hapa, hamna chochote ambacho kitatokea. Kwa sababu mwanaume amesema atahudumia, sina kinyongo na mtu.
Vipi kuhusu mguu sasa?
Na kwa upande wako mama wawili, upande wako
Utaisha kama anavyodai yeye, utaisha.
kama anavyodai yeye, lakini sio wewe.
Utaisha hata mimi ninavyodai.
Na vipi sasa kuhusiana na mguu hapa?
Mguu nimesema siku mbili mbele